Ingia ukasaidia kucheza pale, lakini fanyeni hivi mpaka mwisho utakapokuwa na kipindi tutakuwa tumefaulu. Unaona? Sasa nyinyi masista, mfano gani? Mfano huu utakuwa mgumu kidogo, afadhali niweke mfano mmoja wa pamoja. Sasa mfano huu ni wa panya. Nyinyi panya mnawafahamu, mimi mwenzenu ninatoka Lindi huko. Huko Lindi panya wale ni kitoweo. Tunawaita samaki mchanga wale. Ni sungura wadogo kimsingi wale, ni sungura wadogo na sisi tunakula. Kwa hiyo watamu tu kama sungura tu, ni sungura wadogo tu wale. Sasa basi kuna mahali pamoja bwana palikuwa na panya wengi. Wale panya wakala vyakula pale, wakala vyakula, wakamaliza vyakula pale vikaisha. Maana panya anapenda sana kutafuna vitu, tafuna vitu, kwa sababu asipotafuna vitu yale meno yake yale yanaota na kuwa makubwa. Yakiwa makubwa hivi atakufa kwa njaa. Kwa hiyo kutafuna tafuna vitu hata kama vyakula nini, kutafuna ni kawaida yake panya. Basi hapo walikuwa watafuna vitu vya kawaida, wakatafuna na vyakula wakamaliza, njaa ikashika pale. Lakini wakaambiwa na mtu mmoja kwamba ng'ambo ya mto kuna vyakula vingi. Sasa wakaamua kwamba wasafiri waende ng'ambo ya mto. Sasa utasafiri namna gani? Vyakula vimeisha. Wakagundua kwamba vyakula kweli vilikuwa vimekwisha, lakini imebaki muhogo mmoja. Muhogo mmoja mkubwa. Mzee wa panya akamwambia hivi, jamani, huu muhogo tusile. Huu muhogo tuchonge mtumbwi, tujipakie twende ng'ambo. Tumeelewana? Njaa tunayo, lakini tuchonge mtumbwi huu muhogo. Wakamleta fundi, chonga mtumbwi, chonga mtumbwi, vipande vipande wanakula, lakini mtumbwi ukapatikana. Siku ya kuondoka ile, yule mkubwa yule ameshika upondo pale, sasa tuna mtumbwi unaondoka, panya wamejaa mle. Akamwambia hivi, ndugu zangu nyie, tunakwenda ng'ambo ya mto, lakini tumekalia muhogo na muhogo ni chakula. Sasa tafadhali sana tusitafune huu muhogo, ndio chombo chetu cha usafiri jamani. Tukivuka tu tunaweza kula mtumbwi wenyewe na vyakula tutavipata. Lakini kwa sasa kila mmoja nafsi yake iweke vizuri. Tumeelewa? Tumeelewana? Ndiyo, ndiyo. Panya wamekaa mle, wanaenda wanaenda, katikati hapo panya mmoja akaanza akili mpya. Si nipo mimi tu hapa, naweza kutafuna tu hapa panilipo kidogo tu hivi, kidogo tu, si hapa palipokaa mimi. Kumbe akili ile ya panya mwingine pale, naye akasema hapa hapa tu kidogo tu hapa nikitafuna mimi kuna madhara gani? Mwingine kwa kule, kumbe akili ikawa ya wengi. Baada ya muda wamefika katikati ya mto, wanaona mtumbwi unajaa maji. Vipi jamani? Sasa kama mnasafiri kwenye mitumbwi, kunakuwa na watu sasa wanachota maji kupunguza maji yanayoingia, anachota. Kadiri anavyochota ndio maji yanaingia, yanaingia. Mwisho mtumbwi wa muhogo ukazama, wakafa panya wote pamoja na mzee aliyetoa ushauri ule. Sasa hiyo ndugu zangu ndio safari yetu sisi mapadre na masista na nani na nani na nani. Sisi ndio tunawaambia watu tufanye hiki, tufanye kile, jamani, mji sadaka hapa pale pale, tuvuke twende mbinguni. Sisi twende mbinguni. Tufanye hivi, funge, fanye hivi, sisi. Lakini inawezekana tukawa sisi wa kusema hapa palipokaa mimi tu niko mimi. Akili hiyo ikipatikana kwa watu wengi tu, mtumbwi wetu wa muhogo huu tunaojaribia kuwasafirishia watu ng'ambo huu utazama. Ukizama Wote tutakufa. Kwa hiyo tumefika hapa, Yesu Kristo naye atukumbushe, ninyi wa Kristo, ninyi mapadre na masista na nana watawa wote, mnasafirisha wenzenu katika mtumbwi wa muogo. Ninyi wenyewe na watu mnaambiana, mjikaze huo mtumbwi msiule, mkiula huo mtakufa wote. Atuambie hilo sisi, na sisi tukitoka nyumbani tukawaambie watu wote wanaotuhusu, tuwaambie sijui kwenye vigango vyetu makatekista, tuwaambie jana tunasafiri katika mtumbwi wa muogo, tuwaambie wenye vyeo kwenye jumuiya ndogo ndogo tunasafiri katika mtumbwi wa muogo. Ukristo wote unasafiri katika mtumbwi wa muogo. Ndani kuna viongozi wana busara, wana nini, lakini tukifanya makosa ya kutafuna huu mtumbwi wetu wenyewe tunakufa. Watu wetu wana matatizo yao, wana njaa zao, na sisi tuna vitu vyetu. Tusipochungana hatufiki. Kwa hiyo hapa ni kama kwa wacheza mpira ni kama half time, lakini kwa wote sisi ni kama siku ya kuambiwa upya na Yesu Kristo. Mnasafiri katika mtumbwi wa muogo, angalieni muogo wenu msile, mkivuka huo na muogo mtakuta huko mbinguni zawadi tele zinawasubiri. Kwa hiyo hiyo turudi sisi tumebadilika, turudi na uelewa mpya, tumeelewa, tumefikishwa kwenye half time, tunataka tuendelee na kipindi cha pili. Tumefika mahala ambapo tumeambiwa sisi tunasafiri katika muogo, tumebadilika sisi, tuwasaidie watu wengine kubadilika. Na ya mwisho turudi vipi? Turudi tukiwa tumejaa ari sasa. Kujaa ari maana yake kuwa na morali wa vita, morali ya kazi, morali ya utume wetu. Utume wetu nafikiri wote tunauelewa. Utume wetu tunauelewa sisi. Tunarejea kule kwenye Mathayo sura ya 28 aya ya 18 mpaka 20. Mathayo sura ya 28 aya ya 18 mpaka 20. Pale Yesu Kristo anasema, sikilizeni, changamkeni. Alilisema hilo aliposema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana huyu anayetaka kututuma hapa sio mdogo mdogo, hapana, mwenye mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hiyo tuchangamke sisi tunaotumwa na huyu. Naweza kusema huyu ni bouncer, anataka kututuma. Akasemaje? Ninyi na wakabidhini kazi ya kwenda huko na huko. Kufanya nini? Kwenda kuwafanya watu wawe wanafunzi wangu mimi, watu wa mataifa yote. Watu hao mkiwapata, sio tu ni waandikisheni katika kanisa kwa kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu hao mkishawaandikisha, sio kuangalia angalia tu, hapana. Watu hao lazima muwafundishe niliowaamuru mimi mwenyewe kwenu ninyi. Muwafundishe yote na muambie watu hao kwamba mimi nipo pamoja nanyi mpaka dahari. Unaona? Kwa hiyo hapa Yesu Kristo anatuambia tuna mambo matano hapa, mambo matano: kuondoka kwenda kuwafanya watu kwa wanafunzi wa Yesu, kuwabatiza, kuwafundisha na kuhakikishia kwamba Yesu Kristo yuko pamoja na sisi, hajakimbia. Ndio hapo ndio tunatakiwa leo tutakaporudi tuwe tumejaa ari kwenda kufanya shughuli hii. Tujae ari ya kwenda kufanya shughuli hii, ya kwenda huko na huko, huko na huko. Na hapa ndipo lilipozaliwa neno Ukatoliki. Neno limezaliwa hapa. Katoliki maana yake ni kivumishi ote. Yesu Kristo hapa ametumia kivumishi hiki mara kadhaa. Amesema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yote ya kwanza hiyo. Nendeni mkawafanye mataifa yote kwa Wanafunzi wangu, yote ya pili hiyo, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkawafundishe yote niliyowaamuru mimi, alafu muambie nipo pamoja nanyi dahari yote. Unaona? Ote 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 ote. Kigiriki ndio Katholikos. Katholikos ile ndio tunayotoa Katoliki. Ndio maana sisi tunajiita kanisa Katoliki. Maana yake sera yetu iko hapa, ilani yetu iko hapa, ya kwenda duniani kote kuwafanya watu wa mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo na kuwafundisha yote tuliofundishwa sisi wenyewe, tulioambiana. Ndio hapa tunaambia Yesu tufundishe, tufundishe, tuyajue vizuri haya mambo yote hayo, na kuwaambia watu ninyi, Yesu Kristo yuko pamoja na sisi dahari yote. Ndio kazi yetu sisi. Kwa hiyo turudi hapa na ari ya Kikatoliki, na shughuli hii ni ya Kikatoliki. Nimeambiwa hapa kwamba hii ni ifusha nini? Ifusha nini? Maana yake anasema maana yake ameniambia mapadre leo, maana yake ni kama ile ya Bagamoyo. Lakini ya Bagamoyo ile pale ya ovyo. Inafanana kidogo lakini ya ovyo. Pale walikuwa wanaambiwa watumwa, walikuwa wanaambiwa kwamba bwaga moyo, kinachokwenda kufanyika huko hakijulikani. Unaona? Bwaga moyo wako hapa, bwaga moyo wako hapa, kinachokwenda huko kupata hakijulikani. Pale walikuwa wanaambiwa watu dhaifu. Walikuwa wanaambiwa watu dhaifu. Yesu Kristo akuja kutuambia hiyo. Hapa leo Bagamoyo ya kwetu hapa ni pumzika. Pumzika, pate nguvu, ukachape kazi. Wale nafikiri hadithi yao unayofahamu ya Bagamoyo ile ilikuwa ya ovyo. Sisi jamani wa Afrika, sisi wa Afrika ndio watu tuliozubaa. Sisi ndio watu tuliozubaa. Wazungu na watu wengine wakafahamu kwamba hao wamezubaa, na kaja kutukamata. Nafikiri mmewahi kusikia hadithi yangu moja niwaambia siku moja watu kwamba kuna mahali pamoja alikuwepo kijana. Yule kijana yule akachoteka na huu msemo wa siku hizi wa kumwagilia moyo. Mwagilia moyo, kumwagilia moyo, na mimi akaingia hapo. Bila akili ya kuambiwa na kuchanganya ya kwake. Kumwagilia moyo afanyeje? Yeye akaelewa bwana sikufaidi dunia. Akaanza kuvuta bangi, akaanza kunywa gongo, na shisha na basi wakimuonya hela ya kwangu simuombi mtu wala nini. Anaendelea, wewe mambo hayo mabaya hayo, hela ya kwangu haya. Matokeo yake kijana yule akapata tatizo la akili, afya ya akili. Sasa mtu anapokuwa anaugua kiakili, jamani, mtu anapokuwa chizi, kuumwa kwake haumwi kama malaria. Malaria kuna namna moja ya kuumwa, labda unaumwa kichwa na magoti yanauma na unakosa hamu ya chakula na vyakula unaona kunuka, lakini kuumwa kwa kichwa unaumwa kwa mtindo mbalimbali. Sasa kijana huyu alipoanza kuumwa kichwa hicho, ugonjwa wake sasa ikawa anajisikia kwamba yeye ni punje ya mtama. Naona kuumwa huko mtu lakini anajisikia kwamba ni punje ya mtama. Alipoanza kujisikia punje ya mtama, kilichofuata ni kuogopa kuku, kwamba kuku akiniona watanidonoa. Na kilichofuata sasa, kwa sababu anaogopa kuku, ni kujifungia ndani. Akawa anajifungia ndani sasa, funga kabisa na komeo pale pale ili kuku wasiingie. Kilichofuata baada ya hapo ikawa sasa anakemea hata kuku. Akiona kuku, toka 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 kuku toka. Jamaa zake akasema, kwa kweli ndugu yetu anaumwa. Anaumwa. Anaumwa sana. Kama ni mtu mzima Anajisikia yeye ni punje ya mtama, na baada ya hapo anaogopa na kuku, na kwa sababu ya kuogopa kuku inabidi akae ndani, na kwa sababu anakaa ndani sasa kuku wenyewe anawakemea na kuwawinga. Hili tatizo kubwa. Ndio akamtafuta daktari, mganga sasa kwa ushauri. Wakampata sasa, ndugu yetu sasa anaumwa, anajisikia hivi, anajisikia hivi na anakaa ndani. Ndio mganga akafika. Alipofika yule mganga, ndugu zangu, akakaa naye yule mtu, amekaa naye mtu akamwa chumbani. Kwanza alipata kazi kweli ya kufungua fungua mlango ni kazi, akakubali kufungua. Alipofungua akamwambia, wewe ni mtu, tazama kuna suruali hapa umevaa na shati, punje ya mtama haina vitu kama hivi. Wewe ni mtu, una kitanda chako na shuka na nini. Mtama unakaa kwenye kiroba, wewe una kitanda. Wewe una baba, una mama, una nani? Sasa baba na mama ni kwa mtu. Mtama una baba wala jamaa wala nini. Wewe ni mtu. Angalia unazungumza na mimi hapa, mtama uzungumzi. Wewe ni mtu. Angalia umesoma shule, sio alifika shule kidato gani hapo? Wewe ni mtu, una marafiki zako. Yaani kumshauri kule kulitoka asubuhi mpaka karibu saa 6. Baada ya hapo yule akasema kweli sasa nimeamini kwamba na mimi ni mtu. Basi kama umeamini kwamba wewe ni mtu, haya sasa tutoke nje. Ndio akatoka nje sasa pita kutembea, amemshika mkono na anazidi kumwaminisha. So unaona sasa unatembea hivyo, utembea huku wewe ni mtu, sio punja mtama, mtama utembee hivi. Wewe ni... Baadaye akasema kwa kweli huyu mtu amejiamini. Akaamua sasa kumwacha mkono ule, akaacha mkono. Alipomwacha mkono sasa anazungumza, sasa anazungumza, anakwenda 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 anakwenda. Wewe ni mtu, unaona sasa hapo unatembea huru kabisa na nini, wewe ni mtu. Sasa pale mahala palikuwa na container walipoizunguka ile container kule nyuma, akatokea jogoo kijana akakurupuka pale, akakimbia kasi mpaka ndani. Yule mganga yule akasimama pale, nimefanya kazi gani? Toka asubuhi nilimwaminisha kwamba huyu ni mtu, na tumeondoka enzi hapa, tumezungumza hapa kama ni mtu. Sasa amemwona jogoo anakimbia, vipi tena? Kweli kule amefika kule ndani ameshafunga na komeo, amelala. Ikaanza kazi mpya kugonga mlango. Gonga mlango, akafungua. Wewe bwana vipi? Mbona umekimbia tena? Na mimi nilikwambia wewe ni mtu. Sasa muone jogoo pale, mbona umekimbia? Yule jamaa akasemaje? Akasema nimekuelewa. Mimi nimekuelewa kwamba mimi mtu. Mimi sina shida, nimekuelewa. Shida yangu mimi sasa hivi yule jogoo anaelewa kwamba mimi sio punje ya mtama? Sasa wewe ungesemaje? Ungeanzia wapi sasa? Ungeanzia wapi? Somo refu namna hiyo. Sasa wewe unaweza kuanza kazi kwenda kumchukua jogoo, ukamwambia jogoo, sikiliza, kijana anayetoka humu ndani usimdonoe. Unaona hiyo hali ya kwamba sisi ni watu kujisikia mtama. Mimi huwa namalizia mambo yangu siku hizi, ndio hali yetu ya ujumla wa Kristo. Wakristo na Waafrika sisi ndio hiyo, sisi watu wakubwa kabisa, lakini sisi fikra zetu ni za kujiona punje ya mtama. Sisi ndio tunaoogopa vitu vidogo. Elimu Ilikuja ikatuambia ninyi ni watu, biolojia ikatuambia hivi hivi hivi, na Ukristo akatuambia ninyi ni watu, mmeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sisi tukaelewana elimu ya dini na tunaendesha na mashule kwamba sisi ni watu, tunaambiana kibiblia, tunaambiana kibiolojia, tunaambiana, lakini sisi ndio waoga wenyewe wa kuku sisi. Sasa hili wazungu walishajua, Waarabu waliogundua kwanza Waarabu kwamba Waafrika si lolote, wanajisikia kama punje ya mtama na wanaogopa chochote. Ndio maana Waarabu wakaanzisha biashara ya utumwa. Kwa nini wanaanzisha biashara ya utumwa? Walijua sisi si chochote sisi. Ndio maana Mwarabu mmoja tu, kwa mfano yule Tiputipu, alikuwa anaweza kutukamata Waafrika. Alikuwa anapita humu mwenu humu, anapita mwenu humu, anaenda kuwakamata Wakongomani kule watumwa, anawatwisha na pembe za ndovu. Wanaoshindwa njiani hapo anawapiga na wapasua hapo, mzigo wake ule wa watumwa unapopungua na wakamata Waha Kigoma, anawaongezea kwenye mzigo. Wakipungua hapo katikati ya Kigoma na Tabora hapa, anawatupa hapo, anawakamata Wanyamwezi, anaongezea mzigo. Ndio hivyo, anakwenda nao hapo katikati, anaongezea na Wagogo, anakwenda mbele anaongezea na Wakwere sehemu zile za Chalinze zile, anafika nao Bagamoyo, ndio anawauza. Sisi Tiputipu huyu mmoja amekamata familia, baba, mama na watoto, na wanapigwa mnada pale. Mwarabu anakuja pale amevaa kaza, huyu shilingi ngapi? Wakati ule bei yenyewe ilikuwa rupia ngapi huyu mkubwa mkubwa? Sasa huyu rupia 3. Mdogo huyu sasa huyu rupia 2. Wala jamani, ndio waliokuwa wanatuuza sisi. Huyu mnene sana huyu. Sasa huyu ana nguvu, lakini rupia 3.5. Mwarabu sasa mnamtaka huyu huyu. Punguza bwana, umesema rupia 3 huyu kwanza na makofi. Yaani wewe umesimama wanakupiga bei. Jamani sisi jamani ni udhalili. Ndio ukinunuliwa pale bahati yako. Wanaobaki wale ndio waliokuwa wanaambiwa bwaga moyo, bwaga moyo hapa. Wewe Mwafrika unapokwenda kuuzwa sasa haijulikani, ndio ile bwaga moyo ile mbaya, ile mbaya. Walikuwa wanaambiwa watu dhalili. Sasa bwaga moyo ya hapa sio hapa, ni wewe ambaye unajiamini, unajiamini. Hapa tuliza moyo, hapa weka moyo wako vizuri, funga funga vizuri, kachape kazi huko, kachape kazi. Kwa hiyo hii msifananishe fananishe sana hapa. Ile bwaga moyo ya kule ovyo. Ndio wale watumwa waliokuwa wanabaki pale ndio wanakuwa wanakwenda kuuzwa Zanzibar. Kule kama umebaki pale hujanunuliwa bado ndio wanakupeleka Uarabuni. Kule Uarabuni kule ndio unauzwa huko. Kwa vyovyote vile, kama mbaki baki ndio kama mitumba imebaki baki, basi kwa vyovyote utachukuliwa. Ndio walikuwa wanahasiwa kule wenzetu. Ndio maana hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kusema ni mapato ya watumwa waliouzwa kutoka Tanzania au sehemu ya Afrika Mashariki. Wote walihasiwa, na wenye mimba sio walikuwa wanapasuliwa, sio ufanyeje hapo, hakuna kule mabaki kule. Ndio biashara iliyowavuta wazungu. Wazungu wakaambia jamani, Waafrika huku wanauzika, yani ni wanauzika na biashara inalipa. Ndio wazungu wakafika. Wakaambia Waarabu, sasa nyinyi mtawauza Waafrika huko Afrika Mashariki, sisi tunaenda kuwauza magharibi kule. Ndio walivyogawana sasa. Kule magharibi wakawakuta Waafrika kama sisi wanaojisikia punje ya mtama, wanakamatwa. Wazungu wale walikuwa na mambo ya ovyo wale, ili watu wapakiwe vizuri kwenye merikebu zao vile, ilibidi wawe wa size moja, wembamba. Ukiwa mwembamba ndio unaweza kupakiwa. Nyinyi mlio wanene wanene hapo, ibidi msiuzwe mapema. Ndio walivyokuwa wanafanya wazungu. Wale wa Afrika mabaunsa wale wanene wale wasio wanaweza kuziba nafasi ya wengine wale, Ilibidi kukondeshwa. Walikuwa wanakondeshwa, wanaweka ndani alafu wanawapima kwenye milango, ilikuwa milango minne. Ukipita anajua anatosha kuuzwa. Usipopita milango hiyo membamba hivi, unarudishwa tena ndani, ukondeshwe. Baadhi ya masista hapo mngekaa muda mrefu kabla mjauzwa. Ndio kisha konda sasa size ile ndio anaenda kukupakia huko. Unaona? Ndio unaenda kule mzigo kule ulikuwa unafika Rio de Janeiro. Ndio mzungu pale anapakua Waafrika pale, anakuambia kwamba leo nimeleta 500. Ndio wazungu wanakuja kununua. Wazungu wanakuja huyu huyu. Sasa bahati kidogo wazungu hawakuwa na fikra za Waarabu. Wale wakawa wanasema hii kazi ya kwenda kuwachukua na kuleta huku, mbona tunaweza tukapunguza kwa kuwazalisha? Ndio wale sasa ikawa na tabia ya kununua dume na jike. Unaona? Tuseme hivyo sasa lugha yetu. Kwa hiyo alisema ili nipate watumwa hapa na dume moja huyo. Nipe na huyo huyo huyo. Ndio tulikuwa tunanunuliwa sisi kule. Kwa hiyo nyinyi mmependana, msipopendana nyinyi yani kama mbuzi nunuliwa, mtabidi mzae na watoto wenu wanakuja moja kwa moja kwa watumwa tu. Unaona? Ndio hivyo. Ndio maana kule ukienda Brazil na wakuta watu weusi kama sisi, na watu wako wengi weusi kupita nchi zozote hapa Afrika. Wako weusi kule Brazil zaidi ya 200 milioni. Ndio Haiti huko wapi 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 huko ndio kule walikuwa wanaruhusu. Uarabuni huko hakuna, lakini kule wapo mabaki chungu mzima. Ndio hivyo tunakuwa tunanunuliwa sisi. Na sasa niwavumbulie kitu cha mwisho hapo. Ukiwatazama wale Wamarekani wale wapo wakubwa wakubwa kabisa, wakubwa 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 wakubwa, kina Shaq Nail wale wako hivi wako vile. Je, mmewahi kujiuliza kwa nini weusi wale wa Marekani wale ni wakubwa kupita sisi? Jibu lake ni hili. Wale wazungu walimkamata Mwafrika mmoja mkubwa sana, alikuwa anaitwa Pata Seka. Huyo Mwafrika sio alimkamata wa Senegal, sio alimkamata wapi, alikuwa na mita 2 na sentimita 8. Sentimita 18, sentimita 18. Mita 2 na sentimita 18. Alikuwa anaitwa Pata Seka. Mwafrika. Nyama kubwa. Lakini alikamatwa kwa sababu ndio sisi wakubwa, lakini tunajisikia kama punje ya mtama. Pata Seka alikamatwa. Ana nguvu kweli kweli. Wazungu wakasema sisi tungependa watumwa wetu wawe kama huyu. Walimwona anasukuma vitu na nini na nguvu ile, wazungu wakamwambia sisi tunataka watumwa wetu wawe kama huyu. Sasa wakamwambia yule mzungu aliyemnunua Pata Seka, huyu usimpeleke shambani, usimpeleke wapi, huyu mlishe vizuri, uwe unampima magonjwa, awe dume la mbegu. Mnanielewa? Kwa hiyo sisi watumwa wetu wa kike tutakuja kupandishia kwake. Ndio Pata Seka akawa ndio mzalishaji, mtungisha mimba, ndio akawazaa watoto zaidi ya 200 Pata Seka. Hivyo Wamarekani wale ukiwaangalia, kimsingi babu yao ni huyu mmoja anaitwa Pata Seka, dume la mbegu. Sisi udhalili. Ndio maana waliposema sasa jamani utumwa basi, wakasema hapana, haiwezekani kuacha utumwa. Ndio ikapigana vita ile iliyounganisha Marekani baadaye, ile inaitwa vita wenyewe kwa wenyewe. Ilikuwa watu wanasema hapana, Waafrika waendelee kuuzwa na tuwafanye watumwa. Ndio wakapigana ile vita, baadaye wakashinda hawa wanasema kwamba utumwa tukomeshe, na mpaka sasa wenzetu wananyanyasika. Ndio maana wanajitokeza kule wanaharakati kati ya Wamarekani weusi ni wale wanaosema kwamba sisi ni watu kama watu wengine, sisi ni watu kama watu wengine, jamani, sisi sio dhalili, sio pungufu ya wazungu. Ndio hivyo nasema sasa, watu wanaosema kwamba sisi Afrika au sisi watu weusi ni watu kama watu wengine, Hao ndio wanaitwa wanaharakati kule Marekani. Hapo ndipo ilivyotokea nyimbo hizi za Injili. Nyimbo za Injili asili yake ni Marekani, kati ya Wamarekani weusi. Ndio namna ya kusema tumeonewa na wazungu, sisi siku moja tutakwenda kupata raha mbinguni. Ndio nyimbo za Injili zile ambazo hata sasa ukizisikiliza si Injili hasa, ni kunung'unika. Nung'unika. Atasikiliza za Tanzania hapa, Mungu usinipite, usinipite siku ya kwa, yaani, unaona ni Injili, lakini kwa kweli ni manung'uniko, tunanung'unika. Msaada duniani hatuna, ndio tunategemea kwa Mungu huko. Sikiliza vizuri nyimbo za Injili, utaona si Injili. Injili ni kitu cha kufurahisha, lakini zile ni nyimbo za kusikitika kwetu, ndio ilikotokea. Na mwanaharakati mmoja mkubwa aliyekuja alikuwa yule Martin Luther King, akawaambia wazungu wale kwamba jamani, nyinyi mnatutesa, lakini siku moja nchi hii itatawaliwa na mtu mweusi kama sisi. Ndio ile nina ndoto ya kwamba nchi itatawaliwa na mtu mweusi. Na alivyokuwa anajaribu kuwaamsha amsha watu namna ile, ndio akapigwa risasi, pigwa risasi mwaka 68, pigwa risasi siku ya kuzikwa ile tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka ule 68, ndio wale Wamarekani weusi wale wakamwimbia sasa, kwa sababu amejitahidi kwa uwezo wake kuwaamsha Waafrika na amekufa kifo cha namna, ndio wakamwimbia happy birthday to you, happy birthday to you. Huu wimbo, wapendwa wangu, wimbo wa mazishi aliimbiwa Martin Luther King alivyokuwa anazikwa, akazaliwe kwa Mungu, kazi aliyoifanya ya maana, hata kama hajaona mwisho wake. Sisi tunaimbiana leo, shauri letu, shauri letu. Basi sasa, ndugu zangu, hali hii ndio tunamalizia hii hija, itutie ari tunapotoka hapa sasa kwenda kuwasaidia watu. Sisi wa Afrika ndio tunajisikia kama punje ya mtama. Kwanza tuende huko na huko tuambie nini? Sisi watu, sisi watu, sisi watu, sisi watu, sisi watu. Naona kidini sisi tumeumbwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu sisi, na Yesu Kristo anaweza kutusaidia. Hiyo ndio kazi yetu. Vinginevyo kuna dalili dalili hizo hizo za kurudi huko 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 huko. Ndio maana uoga umekuwa mwingi mwingi katika kanisa letu. Uoga mwingi mwingi mwingi. Mimi sijui hali ya mambo ya jimboni mwenu hapa, lakini sisi wa Makonde watu hatuogopi kusema kitu. Sisi tunawaheshimu watu, lakini kusema ukweli hatuogopi. Ndio nakuta katika Tanzania, katika Kenya, wapi wapi, nakuta sasa nakwenda kule kule. Kuna ibada sasa hivi, ibada za kujionyesha sisi ni punje mtama. Watu Wakatoliki kabisa napambana sasa hivi na vitu vidogo, kama kijana wangu ule kwenye simulizi langu, watu wana sala za kukemea. Na kemea nini? Vitu vidogo. Watu siku hizi hayo, angalia bonge la maji ya baraka, tunakwenda kufanya nini? Woga umeingia, woga. Hii dalili ya woga, watu watajisikia punje mtama. Hii unaona dalili yake, ushahidi. Chukua maji ya baraka, nje nyumbani na mijusi, ushinde uoge ushinde. Haya haya, woga. Wengine wanakunywa haya haya, wanakunywa haya, woga. Nyumba imebarikiwa, bado amekuja kubariki, bado Mkristo huko rozari, maji ya baraka huko. Uongo, hii si ibada, hii si ibada, uongo, uoga. Sisi tunajisikia punje mtama sisi, bado sisi bidi sasa sisi mapadri ndio kusema hapana, Kristo yupo kati yetu na hajaondoka. Haya madogo madogo wenzetu wasio wanaogopa vitu kama hivyo.
Unaona Wachina nakula nyoka, kimbiza nyoka, chinja, protini ile wanakula. Wewe maji ya baraka mpaka mende mpaka mende na popo, yani hatari kweli. Wachina mende unawauzia. Nendeni miradi ya ujasiriamali ya vijana kule Njombe ni kufuga mende. Fuga mende. Wachina wananunua mende moja 1,000, mende moja. Ukifuga 100, 100,000. Nafikiri ni sawa sana kufuga kuku. Wanakula mende ndio wanatutengenezea boda boda na magari. Sisi na maji ya baraka ndio wapata kazi mababa kubariki mitungi kwa mitungi. Basi ndugu zangu, turudi na ari mpya. Tunakaa katika jamii inajisikia punje ya mtama. Sisi baba, yani mababa mapadre, watu wazima, kazi yetu hiyo. Ninyi akina mama ndio hiyo kazi. Hii kazi lazima tuende nayo. Kwa sababu nyinyi masista mnakumbana kuna WAWATA na nane na nane na nane, mwambie mna kazi kubwa kina mama, kazi kubwa ya kumtengeneza mwanadamu. Mwambie watu jamii yetu tunaweza kuivusha ari sasa muwe nayo mpya ya kuwafundisha kina mama, kwa sababu kina mama mnaweza kutuponza katika mambo matatu. Kwanza, kina mama waambieni kina mama, kina mama lazima ujiboreshe, mwapeleke shuleni mabinti, mwafundishe vizuri, wachangamke, kwa sababu ninyi akina mama ndiyo mnaorithisha 80% ya akili ya mtoto. Akili ya mtoto haitoki kwa kina baba. Akina baba wanarithisha 20% tu, wala kina mama ndio wanarithisha 80%, kwa sababu kile kinasaba cha weledi kinakaa katika kromosomo X. Na ninyi akina mama mnafundisha biology huko X X X sijui nini, hapo mwambie hiki kiweledi cha kinasaba cha weledi kinakata katika X, na mama ndio anakuwa katika yai lake ana X X, ndio anayerithisha 80%. Kwa hiyo kina mama wakiwa wamechangamka, watazaliwa watoto waliochangamka. Akina mama mbumbumbu watarithisha 80% ya mbumbumbu, na hivyo kishuka hivyo baadaye mataifa yatakuwa taira tu. Muunganiko wa kibiolojia huo umeshikilia maisha yetu wanadamu. Na wanadamu sasa hivi tunaambiwa kila miaka 500 binadamu wanabadilika. Na sasa hivi wamekuja watu wapya. Watu wanaozaliwa sasa kitaalamu wanasema wana ubongo mkubwa kutupita sisi wazee. Wana ubongo mkubwa. Sasa ubongo mkubwa kama ungekuwa umerithishwa vizuri huu, vizazi vya sasa vingekuwa vina akili zaidi kupita sisi. Lakini ni kama mifuko mikubwa ambayo haijajazwa vizuri vitu. Yaani una kiroba kikubwa umetia vitunguu vitatu. Ndio maana tunapata tabu ya Gen Z. Gen Z ni viroba vikubwa ndani yake mmetiwa nyanya mbili. Unaona, ndio hicho. Kwa hiyo waambieni kina mama, mnashika WAWATA, mnashika wasichana, wajichangamshe. Kinasaba cha weledi kinabadilika. Waambieni tena kina mama, ninyi tena vizazi hivi, ili watu wasiogope hivi vidudu, wajielewe vizuri. Lishe. Lishe akina mama mmeshikilia ninyi mikononi, kwa sababu akina mama mwelewe, ili ubongo wa mwanadamu ukae vizuri nahitaji omega 3 au vyakula vinavyo kwenda katika mstari huo. Vyakula hivyo ni vinne: maziwa, samaki, ndizi na pilipili. Hivi ndio vyakula vizuri kwa ajili ya mtoto ili awe mwanadamu. Mama wajawazito wao wanakula vyakula hivi, wamgawie mtoto ndani kwa osmosis.
Ina kina mama ndio wanavuta tu mibangi. Mtoto anakula nini ndani? Ndio maana mtoto anaweza kuzaliwa dhaifu hapa kwa sababu mama yake wakati wa ujauzito yeye ni bangi tu na moshi na gongo na wanzuki. Sasa Mungu mwenyewe akajua kwamba kuna vyakula vingine hivi watu wengine hawatavipata. Tukisema ndizi, ndizi huku pengine hazistawi. Tukisema samaki, hapa nyuma samaki utapata wapi? Tukisema pilipili, pilipili anaweza kusema kwamba chungu sijui nini, watu hawali. Sasa Mungu mtaalamu akabakiza maziwa. Akajua maziwa nampa kila mama, kila mama awe nayo, mtoto anyonyeshwe maziwa. Na anatengeneza hayo maziwa ya mama, ndani mna protini, mna vitamini, mna madini, mna maji, mna kila kitu. Natengeneza kiasi hiki kwamba haiwezi kuharibika hata yakikaa nje ya mwili wake kwa masaa 72. Sikia maziwa hayo anyonyeshwe hayo. Na kumwekea kila mama, kwa kweli kibiolojia tungeeleza kwa namna nyingine, lakini ni hivi, matiti ya kina mama ni viwanda vya kubadili damu ya mtu kuwa maziwa. Kwa hiyo kama tumenyonya sisi tumewakula kina mama, tumewakula kina mama zetu, yaani damu yao tuliokula. Unaona? Sasa kumbe mtoto wa mwanadamu ili au mwanadamu chakula hiki cha maziwa hiki anyonyeshwe miaka mitatu. Miaka mitatu. Mwambie kina mama, siku hizi wahuni wengi. Mtoto amenyonyeshwa miezi 6, mwachishe. Mtoto mwaka mmoja, mwachishe. Mwaka mmoja na nusu, ndio almanusura hiyo. Unaachishwa. Kutoka pale mama anakupa maziwa ya ng'ombe, maziwa ya ng'ombe, sijui maziwa ya kopo. Mimi nawaambia hivi, maziwa ya ng'ombe yalikuwa kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe. Mtoto anaweza lishwa na kulishwa maziwa ya ng'ombe akiwa ng'ombe ng'ombe. Unashangaa nini? Mtoto wa ng'ombe unaweza kufundisha adabu? Mtoto wa ng'ombe unaweza kumpeleka shuleni? Unaweza kumfundisha sala ng'ombe? Ndio uzito unaotokea sasa kati ya wanadamu. Dhuluma imetendeka na kina mama wenyewe wana habari, walitunza tu urembo au kumpata mtoto wa pili na watatu. Watoto wengine wale waliotangulia wote ng'ombe ng'ombe tu. Kwa hiyo mwambie watu wasidhani kufuga ng'ombe ni kuwa na kizizi cha ng'ombe wenye pembe nje. Hapana, watoto ndio leo namna ni ng'ombe. Ng'ombe. Wataalamu wanasema kama sasa kina mama anashindwa kuwapa maziwa ya kwao kwa sababu labda ya ugonjwa au nini kwa miaka 3, labda wawape maziwa ya mbuzi. Maziwa ya mbuzi ndio yanayokaribiana kidogo na maziwa ya mwanadamu. Ya ng'ombe ni ya mbele huko. Maziwa ya ng'ombe yanaweza kurefusha hasa mifupa hii. Hii mnatumia maziwa ya ng'ombe basi mnakuwa warefu warefu kwa sababu inarefusha mfupa huu kwa sababu ya kalsiumu ile, sawa, lakini sio kwa ajili ya kutengeneza ubongo. Kwa hiyo mna kazi hiyo. Na ya mwisho kina mama hapo kwenu ndio hivyo. Sio tu kuwarithisha watoto 80% hiyo ya akili na habari za lishe, kuna hili la malezi. Malezi kwa kweli watoto wetu tunataka wasali vizuri na nini. Ofisi hiyo iko kwenu zaidi ya kina mama. Mtoto unachomfundisha ndicho anachoshika, hasa anachofundishwa na mama katika miaka ile 1 mpaka miaka 6 pale pale mtoto anafundishika. Masista ni mama, namna mnakaa na akina mama na wasichana na nani, mwambie kama tunataka kanisa lenye kusali, kanisa linalomjua Mungu, tuanze na watoto. Watoto wako chini yetu. Ndani ya miaka 6 hawabishi watoto, wanaweza kusikiliza. Mtoto sali kabla hujala, atasali. Mtoto mwamkia huyu, atamkia. Mtoto pokea kitu kwa mkono wa kulia, atafanya. Mtoto nenda shule saa hizi, atakwenda. Mama, vinginevyo ndio hivyo.
Kwa mama sasa hivyo, mama anakutazama mtoto anakuangalia, na wewe sasa ukiona sala hizo za kujisikia wewe punja mtama, mtoto ndio hivyo hivyo anakuona mama anamkimbia mjusi, mtoto ndio anajifunza kwamba mjusi ni wa kukimbia. Alafu anamuona baba, eti baba ndio anapulizia mjusi maji ya baraka, mtoto ndio anajifunza hivyo hivyo. Sasa katika hali kama hii, nafikiri hatusongi mbele, nafikiri tutakamata utumwa tena, tutakamata utumwa tena. Nasikia? Basi ndio tutoke na ari, tutoke na ari, ari hiyo itupatie nguvu kweli kweli. Sisi tumechaguliwa na Kristo na tuamini tunaweza kuwatengeneza Wakristo katika parokia zetu na katika majimbo yetu vizuri kabisa. Tupo pa mapadre watu wazima, tupo pa masista watu wazima, sio kama seminari, sio na wote watu wazima. Tukishika mikononi mwetu mustakabali wa dini yetu na nchi yetu na nini, itawezekana. Walikoshika jambo kama hilo wanakwenda mbele na hawatujali sisi. Kwa kuwa nimewakatisha hapa muda mrefu, niwape sasa wakati wa kupumzika, na mbele kuna nitakuja kidogo jambo hili la kujiamini, nitatoa na mfano mwingine wa ziada. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Haya basi, nawatakia na mapumziko mema.